Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, swali la kujiuliza siku ya leo, tunamtazamaje Kristo? Tunamtazamaje Yesu? Au tunamtambuaje Yesu? Au ukiulizwa Yesu ni nani? Yohane Mbatizaji katika Injili ya leo anajaribu kutoa maana ya Yesu ama kumtambulisha Yesu alipomuona anakuja. Na kwa namna hiyo hiyo kila mmoja wetu anapaswa kumtambua, kumtazama na kumfahamu Yesu kama anavyomtambulisha Yohane Mbatizaji. Anasema, tazama ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Huyo ndiyo Yesu. Kwa bahati nzuri, katika kila adhimisho la misa takatifu, Padri na anatualika, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Yesu anaondoa dhambi. Na kwa maana kubwa kabisa tunaambiwa kwa ajili ya huyu mwana kondoo wa Mungu, kwa ajili ya Yesu Kristu, dhambi haina nguvu tena. Dhambi haina nguvu. Yesu ameishinda dhambi kwa kujitoa mwenyewe sadaka, kwa kujitoa mwenyewe msalabani. Dhambi imekosa nguvu kwa sababu kila anayetenda dhambi akimtazama Yesu kwa matumaini, akifanya toba, anasamehewa na kufutiwa uovu wake wote na anakuwa mtu mpya. Tunaalikwa na mhubiri mmoja alisema, kwa kweli sisi dhambi hazitupeleki motoni, hapana, ila ni kiburi cha kumtazama yeye Kristu. Tunaposhindwa kumtazama Kristu, tunaposhindwa kumtumainia Kristu, tunaposhindwa kufanya toba, ndipo tunaenda motoni. Kwa sababu yeye yuko tayari kutusamehe dhambi zote. Yeye anaokoa. Na Yohane Mbatizaji anaposema tazama mwana kondoo wa Mungu, anarejea Agano la Kale ambapo kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu watu waliokolewa. Taifa la Israeli liliokolewa kutoka utumwani Misri kwa damu ya mwana kondoo. Walipochinja mwana kondoo, ile damu ilipakwa kwenye vizingiti vya nyumba. Na pale maangamizi yalipotokea kule Misri kuwaua wazaliwa wa kwanza, yule malaika alipokuta tu kuna damu ya mwana kondoo, hiyo nyumba haikupata maangamizi hayo, hiyo nyumba iliokolewa. Ni kwa jinsi hiyo hiyo Kristu anawaokoa wote wanaomtumainia, wote wanaomkimbilia, wote wanaomtegemea, wote wanaofanya toba kwake, wanaotubu dhambi zao wanaokolewa. Ndio maana hata tunapobariki nyumba za waamini, padri anaweka alama ya Kristu pale mlangoni, anaandika alama ya Kristu pale kwamba Kristu yupo. Jina la Yesu linaandikwa pale kwa herufi mbili. Jina la Yesu linaandikwa pale kwamba hapa huyu Yesu anayeokoa anailinda hii nyumba, anaijalia baraka hii nyumba, na watu waliomo ndani wanaupata wokovu, kama vile Wamisri wa, kama vile Waisraeli walipookolewa kule Misri, nyumba zao kwa damu ya mwana kondoo zilibaki salama. Na tunapoadhimisha jina takatifu la Yesu ambalo ni jina kuu lipitalo kila jina, tunaalikwa kuliita jina hili katika shida zetu, katika sala zetu. Jina hili ni sala. Mkumbuke kitabu cha Matendo ya Mitume, baada ya ufufuko wa Yesu, Petro na Yohane walipokuwa wanaenda hekaluni, walimkuta kiwete mmoja hawezi, anaomba pesa pale kwenye mlango mzuri. Petro alisema, sisi hatuna fedha wala hatuna dhahabu, ila tunalo jina la Yesu, na kwa jina la Yesu simama uende. Yule kiwete alisimama. Ndugu zangu, tulitumainie jina la Yesu, tuliite jina la Yesu, naye Mungu atatuokoa. Tumsifu Yesu Kristo.